Adui hana nguvu na wala adui si mwingi kutuzidi, lakini kitu tunachotakiwa kukifanya ni kile nimetoka kusema, tuchange nguvu. Tukichanga nguvu zetu pale, hapana adui atakayetushinda, hapana adui atakayetufaulu. Tumemsimamisha kwa muda wa kutosha akiwa pale Bukavu, na ni siku baada ya siku tuna mpango wa kumuondoa pale kwa kutaka au kutokutaka.
Adui alikuja zamani akasema yeye ana advance Uvira, Fizi mpaka Kalemie, Lubumbashi, na mpaka sasa anaishia Kamanyola, na hakuna siku adui ataingia Uvira kwa sababu Uvira na Fizi ndo lukuta lwa nchi ya Kongo.
Adui ataji renforcer aye, si tuko pale ya kusema kama tu, si tunakuwaka na nguvu zetu na milima ya kwetu haiwezi kuitika hata ajirenforcer qualité gani. Si tuko na kitumaini Mungu wetu na bazee yetu na bakoko ya kwetu batasaidia sana.
Hata Biblia inasema sema ajitengaye na wengine anatafuta matakwa yake kibinafsi. Lakini kama tutachanga nguvu, tunaweza kuwa na nguvu zaidi na zitatusaidia kufaulu. Lakini tukikuwa tunafanya huyu anapata $5 azitumie mtoto wa shangazi, mwingine atumie mtoto wa muyomba, hatutashinda. Lakini ushindi wetu utatokana na vile gisi tutakavyochanga nguvu. Tukichanga nguvu zetu, vijana wetu nao watapata nguvu na tutafanya kazi, na hiyo kazi ndio italeta ushindi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Kama ilivyo desturi yao katika hali ya kuwasaidia wapiganaji wazalendo na kuwapa motisha wa kupambana vilivyo katika shamba za vita, ndipo muungano wa vijana wa Grand Kivu upatikanao nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetekeleza tena shughuli ya ugawaji wa msaada kwa wapiganaji wazalendo wapatikanao kwenye shamba za vita kwenye maeneo ya nyanda za milima mifupi na mirefu na hata plene ya Ruzizi, na hii ni kwa mara ya tatu sasa. Mradi huo ulioanzishwa kwenye mtandao wa TikTok kupitia kipindi cha Dunia Yako, huku kikisimamiwa na Bwana Prosper kutoka Marekani, Prince kutoka Canada, Dunia kutoka nchini Tanzania na Peter kutokea bara la Ulaya, umeonesha kuleta manufaa makubwa katika operesheni zinazoendeshwa na vikosi vya wazalendo vinavyofaidi kupitia misaada hiyo.
Kati yetu hii ni turu ya tatu, pengine inaweza kuwa siyo ya ine, pengine inaweza kuwa ya pili. Tunafika hapa kupewa msaada, na kwa kila wakati tulipewa msaada hapa, kwa ndugu zetu ambao wanatusaidia, wanahitaji kila mwenye kupokea msaada aende kufanya video kule kwa ule general mwenye alipokea vitu pour que iservir de preuve, mwenye alituma kitu chake, mwenye alichangia 100 francs, 250 francs, aone kama kidogo yenye alichangia ilifika kubalengwa.
Na ya sita
Sasa wakati balitusaidia turu ya kwanza, bakaleta hiyo condition, bamwa bakakuwa banaife abakutuma mavideo, bakadélibérer, bakatusaidia turu ya pili, wengine mpaka pale abakutuma. Mara hapa kwa hii turu ya tatu banatuma msaada avec une liste, banasema hivi, hii ndio liste tunatuma ya mara hapa, wenye batapokea kidogo yenye tulituma, paske kwa turu ya kwanza tulibapatia bakatudanganya danganya, abakutuma video. Kwa turu ya pili tukabapatia abakutuma. Sasa gisi banaweka mioyo kuwa migumu, sisi hatutapatiaka tena mtu mwenye haja produire video ya kutere kuonyesha kama bitu wenye tuko tunatuma bilifika. C'est pourquoi hapa kwenye mimi nashimama takuwa niko naita mutu, ule mutu anachukue mzigo na akishaenda na huo mzigo iko na obligation ya kufikisha kuterrain, na ile mzigo ikifika kuterrain kufanyike video ya kuonyesha kama bali recevoir vile vitu. Hiyo video inakuye inaendeye wasaidizi wetu. Wazalendo oye! Groupe de jeunes.
Ndio.
Tombo wetu.
Groupe Rukumeta.
James.
Saki ine, deux godio, maragi na ndagala.
Basoda bakamate nani? Mzee atakosa vitu na
Murahisishe juu.
Bwana mora vile mwenye anaitiwa analibere
Sawa. Unabeba godio na mwenzako anabeba mbili, rudisha moja. Bo mimi nawaza hivi.
Ona. Chakula toke basi. Maya chakula natoka moshere tuko naye.
Hapa tunaweka Mwenyewe tunaita anashimama hapa.
naenda papa.
Anamupa vitu anaenda. Hapana watu kuingia huko. Naita Groupe Makanaki.
Mzee yuko pale. Na basoda ba.
Mbio mbio de godio.
Maragi pembeni.
Ona.
Sema kamchungu pale pembeni. Pale pembeni.
Twende kule unabeba.
Beba kule
Dagala hizi na maragi na bunga.
Na tukiwa pamoja na baadhi ya majemedari wa kizalendo kwenye maiki yetu, hawakuweza kuficha hisia zao za furaha, ridhaa na shukrani.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa jina naitwa General Jean Alube. Ninashimamia ngambo ya nani ya kule kumilima Munanira. Tuko na furo kule Kageregere.
Na tunakuona kwa siku ya leo Kibenge TV, hatujui unakuja kufanya nini?
Hapa Kukibenge TV kila mara tunazoea kuya kamata chakula ya wanajeshi ambayo inatusaidia kwa kulisha wanajeshi huko ngambo za furo kule Kageregere.
Na una neno gani ya shukrani ya kuambia vijana wa diaspora wa Nord Kivu kupitia mtandao wa TikTok Dunia Yetu ambayo inawasaidia hii chakula?
Antuka siweze sema ni sijue niseme nini juu ya shukurani. Tunawashukuru sana wale vijana ambao wanaendelea kutusaidia kufatana na chakula ambayo inatusaidia kwa kazi. Kama haupate chakula hauwezi kupata nguvu ya kupigana na adui.
Ukajitambulisha?
Mimi ni General Vumbi Kuruka wa Wazalendo pa akte ya Luhwinja Mwenga Nord.
Na tunakuona hapa kwa Kibenge, ulikuja kufanya nini?
Nakuya pokea chakula ya wasoda, yaani bunga na maharagi na ndagala. Mie na washukuru kwa sababu wako na moyo ya kutusaidia sisi kama vile tunasumbuka juu ya vita pale Mo Plateau ya Mwenga, Uvira na nani na Fizi. Sie tuliendelesha mapambano tangu siku ya 5 mpaka saa 11 ya magharibi ya siku ya 5 mpaka siku ya posho mpaka siku ya Mungu ndio vita ilisimama kidogo.
Ndio, kwa jina naitwa Maneno Shosh Kashindi, niko representant ya mouvement banaita MDP yenye naongozewa na Mheshimiwa General Makanaki Kasimbira John.
Na tunakuona hapa kwa Kibenge, ulikuja kufanya nini?
Ndio, kiukweli niko hapa kwa Kibenge, niliitwa kwamba kuna msaada fulani yenye imetoka kwa ajili ya kusaidia watoto ama jeshi lenye liko kufro. Ndo kisa zaidi ya mimi kupatikana hapa. Kiukweli ndakalo lisema hii si mara ya kwanza mimi kukamata hii msaada hapa. Na wakati mimi kama vile kiongozi wa mouvement ninapokea hii msaada directement, ni msaada yenye nafikia jeshi lote. Ni pare kabambi sana, mchango mkubwa sana, kwa sababu sisi wenyewe hatujiwezi bila wao. Tuko tunapiganisha kwa njia zetu sisi kama vile viongozi wenye wanaongoza jeshi kwa ajili ya kutafuta chakula. Juu jeshi hataenda kwenye vita na njaa, kweli hatuwezi. Lakini kwa gisi tumepata hao wandugu wa wenzangu wa vijana wenye wako nje, tunashukuru kwa hii initiative yao kubwa yenye wanafanya. Ni kubwa kabisa, tunasema Mungu awabariki. Nawaza chakula kenye nimepata ni hiki, kuna ndagaa, kuna maragi, kuna unga na kuna hizi godio. Hizi godio kabisa ni msaada mkubwa zaidi, kwa sababu Kwenda kuta mwanajeshi anaenda kwenye operation hana viato, ili inakuwa ni vigumu sana kwa kufanya kazi, lakini wakati anapata hii kiato na anapata hii chakula ni kitu cha muhimu sana. Tunawashukuru zaidi, tunasema Mungu awabariki na wasibakilie pale, waendelee kusensibiliser wengine, kwa kuwa tunajua kwamba tuna vijana wengi sana Ulaya, tuna vijana wengi sana Ulaya, wawasensibiliser, wadouble msaada yenye tuko tunapata kupitia hii mtandao ya TikTok. Vraiment tunashukuru sana, Mungu awabariki. Kwa hiyo
Na wanataka kujua kwa sasa mapambano inaendelea aje kwenye axe yako,
vijana wanafanya kazi, hatumwachii adui true. Na kwa siku hizi mbili tatu zenye zinakuja tunajipanga vizuri kwa kwenda kuwabomoa pale, kwa sababu kama gisi mnajua devise yetu la patrie ou la mort. Ikiwa kupitia ile devise yetu tunapaswa kuhakikisha bora kubakie umoja wa mwisho mwenye atashuhudiaka byenye jeunesse ama wazalendo wamefanya katika province yao ya Sud Kivu kwa kutetea udongo wao.
Kwa majina anaitwa Pelo Martin,
na uko mouvement gani
niko wa mouvement ya General Bishak Cesar au Plateau Itombwe. Ninafika hapa Kibenge TV, nilikia pokea msaada ya chakula hapa ambao mnaona hapa nyuma. Kuna mabunga, saki ya maharagi, nusu ya ndagaha na viatu vya wajeshi Na Motorola.
na Motorola?
Naweza waambia tunashukuru sana tena sana kwa msaada ambao wametufanyia. Wasiishie hapa, hii msaada yao iendelee kutufanyia msaada, sababu wao ndio nguvu zetu na tunawategemea sana.
Na kwa sasa mapambano inaendelea aje kwenye axe yenu?
Axe yetu mapambano inaendelea sababu tuko na front mbili, tuko na front ya Point Zero na Mikenge kule au Plateau Itombwe.
Kwa jina wanaitaka Baraka Emmanuel Espate, niko wa mouvement ya mzee mtetezi Kibukila Trezo FPDC. Yani hapa Kukibenga niko hapa juu ya kwa kupokea msaada yenye banatupatishia hapa Kukibenga juu ya kusaidia wazalendo wenye kwa fasi zote mwa hii plateau na au plateau. Yani mimi naweza kushukuru sana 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 na bazidishi kutupatia hii misaada na bingine vyote bingine naweza kusema kama banaweza kuwa batusukumie mempermeable, batusukumie na magodio na mablangeti kwa mingi juu bana jeshi biko mingi sana juu ya baridi. Yani mapambano tuko tunapambana siku kwa siku mwele axe ya mwa plateau, ile axe ya Mikenge, axe ya ile axe ya Bibokoboko, axe ya Minembwe mpaka kule kote Rugezi. Haya, adui ataji renforcer aye si tuko pale ya kusema kama si tunakuwaka na nguvu zetu na milima ya kwetu haiwezi kuitika hata ajirenforcer qualité gani. Si tuko na kitumaini Mungu wetu na bazee yetu na bakoko ya kwetu batasaidia sana.
Naitwa James wa James Feka Adui, porte parole wa mouvement ya MPDAC. Hapa nafika hapa kwa kupokea chakula ya wasoda ambayo wandugu zetu wenye kuishi nje ya nje ambao tukumbuka.
Umepata nini na nini?
Tunapokea chakula bunga, tunapokea na gojo, tunapokea na ndaga. Tunaambia hawa wandugu ambao walifanya hii kazi kwa kuwashukuru zaidi, kwa sababu kama sisi tuko hapa, tuko kwa kazi ya kupiganisha adui atoke mwinchi yetu. Na kama hatuna nguvu, nguvu sio risasi, nguvu ni kupiganisha kwa kila kitu, chakula na vingine vifaa vyovyote, na ndio maana tunaweza tukawashukuru kwa hii kazi kubwa ambayo waliifanya kwa kutusaidia kwa ngambo ya chakula. Ila tunawaomba Mungu aendelee kuwaongezea na kuwadisia, na wasiachie pale, waendelee kutusaidia kwa sababu vita bado haingali inaendelea, hayaisha, tungali mwanzo ya vita. Kwa ngambo yetu tungali tunapigana na adui kwa sababu hatuyakomea hapa, hata kama tuko na machozi tungali tunamlilia mkubwa wetu Rukumeta ambaye tuacha, lakini tulibaki na tutaendelea kupiganisha kwa sababu kama tulivala hii manguo ya serikali kwa ajili ya kupiganisha adui, tutetee nchi yetu, hatutaachilia hapa, tutaendelea kumpiga adui mpaka tutahakikisha adui anarudi mahali alipotoka. Adui alikuja zamani akasema yeye ana advance Uvira, Fizi mpaka Kalemie, Lubumbashi, na mpaka sasa anaishia Kamanyola, na hakuna siku adui ataingia Uvira kwa sababu Uvira na Fizi ndo lukuta.
Jambo sana mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha?
Jina langu naitwa Ungabatu Bashilwango Francois, niko president wa mouvement ya FCRN inasimamiwa kijeshi na Mheshimiwa General Milenge Zelamboma.
Na tunakuona hapa Kibenge TV kwa siku ya leo, umekuja kufanya nini?
Tumekuwa hapa kwa Kibenge TV leo kwa sababu palikuwa na msaada ambao wenzetu ambao wako nje kupitia Kibenge TV wameweza kutusaidia ili kwamba tugawanywe kwa vijana wazalendo wanaochapa kazi kule ku ligne de front.
Na tumeona ndo ulikuwa ukigawa chakula na tuzoei tunamzoea nani mzee Prince. Na wewe umekamata hiyo jukumu, amekugawia vitu vingapi, ilikuwa saki ngapi ya chakula?
Kabla kwanza sijasema ni vitu vingapi nimepewa, nijibie hiyo swali ya kutaka kujua sababu gani mimi leo. Kwa kweli kila mara anakuwa ni yeye kiongozi Prince ndiye anasimamia mambo namna hii, lakini kwa sasa amezuilika, amekutaniwa, hayuko hapa, na kwa sababu hakuwa, ilibidi nimuwakilishe tufanye hiyo kazi kwa pamoja. Kama nilivyosema, ninamsimamia General Milenge Ishibo na Nese Lambo ambaye anafanya kazi kule kufront ya Mikenge Kipupu. Na sasa kwa swali la pili la kutaka kujua ni vitu gani ambavyo tumepewa kwa ajili ya msaada, tumepata saki 100 za bunga, tumepata viatu aina ya godio 50, tumepata saki 10 za bunga za 50 kilo 50 kilo, lakini za maragi kumrazi, lakini pia tumepata bumba 10 za ndagaa, na hivi nawaza vitasaidia sana vijana wenye kuwa kulinye de front kwa kufanya kazi.
Za bunga za maragi. Na una neno gani kama shukrani ya kuambia wa vijana wa diaspora wanatumia mtandao wao wa TikTok ili kuwasaidia wazalendo ambao mko huko?
Neno ambalo naweza kuambia ndugu zetu ambao wanafanya kazi ijapokuwa mbali, kuwa mainchi tofauti, wanajitahidi kukusanya angalau kidogo ili kuweza kutusaidia. Hakika wao pia ni wazalendo. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba tunawashukuru sana kwa sababu wazalendo ambao wako kwenye shamba la vita wanahitaji kabisa viatu, hema, chakula, hata sabuni. Na kwa sababu wao wanajitoa kufanya hiyo kazi kwa hiyo namna, Mungu awazidishie sana, wazidi kuvifanya, waendelee kufanya hivyo, sababu hatuna namna ingine ya kuisaidia nchi yetu kuiokoa kutoka mikono ya adui. Sisi ambao tuko huku kwa shamba la vita tupambane mpaka tuiokoe nchi, nao wasiweze kuacha, waendelee kuleta michango kila siku, kila wakati, ili tuendeleshe kupambana hiyo vita. Nawaza itatusaidia na itatupa ushindi kwa shamba la vita.
Na wangetaka kujua kwa sasa mapambano yanaendelea aje kwenye axe yako?
Kwa akse ya Kipupu Mikenge ni pale sisi tuko na General Milenge Zilambo Maishibonane. Kwanza tangu hiyo juzi, jana na hata leo asubuhi vijana walikuwa kwenye shamba la vita, wako wanapambana usiku kama vile mchana, kuangalia namna gisi wale warugaruga maadui wa M23 Twirwaneho waweze kuwaondoa pale. Ni kusema tunaendelea kufanya kazi vilivyo na msimamo wetu ni ule ule. Hatutaweza kulala, hatutaweza kusinzia wakati nchi yetu hatujaipa uhuru. Uhuru wa nchi yetu hautatoka huko na kule, uhuru wa nchi yetu utatokana mu uzalendo, na uzalendo ndio huu tunaofanya.
Na una kipi cha kuambia wale ambao hawajaungana na umoja wa diaspora Nord Kivu kupitia mtandao wa TikTok Dunia Yetu ili kuweza kuwasaidia nyinyi kama wanajibagua, wako natumana misaada inaenda ovyo ovyo, wanachagua makabila, una kipi cha kuwashauria hao watu?
Kitu ninaweza kuwaambia wale wengine ambao bado hawajaelewa ni kwamba waamke, waungane na sisi, waungane na wengine. Hata Biblia inasema sema ajitengaye na wengine anatafuta matakwa yake kibinafsi. Lakini kama tutachanga nguvu, tunaweza kuwa na nguvu zaidi na zitatusaidia kufaulu. Lakini tukikuwa tunafanya huyu anapata $5 azitumie mtoto wa shangazi, mwingine atumie mtoto wa muyomba, hatutashinda. Lakini ushindi wetu utatokana na vile gisi tutakavyochanga nguvu. Tukichanga nguvu zetu, vijana wetu nao watapata nguvu na tutafanya kazi, na hiyo kazi ndio italeta ushindi. Lakini wakiendelea kugawanyika na kuachilia, si uzalendo na wala haiwezi kusaidia nchi yetu.
Kila itwayo leo nani adui wanazidi ku renforcer nani yabo force yabo, manke wanazidi kuongezeka na hatuzani tena kama tena kuna matumaini ya kuweza kugomboa Bukavu na Goma. Wewe una kipi cha kuambia raia ambao wanayo wasiwasi?
Adui hana nguvu na wala adui si mwingi kutuzidi, lakini kitu tunachotakiwa kukifanya ni kile nimetoka kusema, tuchange nguvu. Tukichanga nguvu zetu pale, hapana adui atakayetushinda, hapana adui atakayetufaulu. Tumemsimamisha kwa muda wa kutosha akiwa pale Bukavu, na ni siku baada ya siku tuna mpango wa kumuondoa pale kwa kutaka au kutokutaka.
Na katika hali ya shangwe na salamu za kuagana ndipo shughuli hiyo ilipofikia tamati, na kama walivyosemaga wahenga ya kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, ndipo Kibenge TV tunatumia fursa hii kuwahimiza raia wengine wenye moyo mwema wa kizalendo kujiunga pamoja na vijana wa Grand Kivu kupitia mtandao wa TikTok kwenye kipindi cha Dunia Yako, ili nao wapate kuwa miongoni mwa wale wanaoipigania nchi kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka, nyumbani ni nyumbani na mkataa kwao ni mtumwa. Tukutane tena panapo majaliwa na vijana wa Grand Kivu.
Usikose kusubscribe channel yetu.